Of course hii ni Insta Average ya Kaskazinimix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tori Nko, TORYNNKO. Yes, of course ladies and gentlemen, tupo kwa ajili ya kukujuza, tupo kwa ajili ya kukufahamisha na tupo kwa ajili ya kukuburudisha. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili wewe ukawe mjanja wa kwanza kupata kila habari na update news ya kila jambo ambalo linatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yote ya yote ni kwamba unaambiwa hapa duniani ili mafanikio yako uweze kuyafaidi lazima upate baraka. Achilia mbali baraka, lazima upate neno la mama. Achilia mbali neno la mama, pia ni lazima upate ile support kutokea kwenye ile familia ambayo wewe unatokea. Sasa iko hivi, mama mzazi wa superstar wa Bongo Flava hapa nchini anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, Mama Dangote, amesema kuwa kwa namna ambayo anampenda memba wake mpya aliingia ama aliyesajiliwa katika lebo ya WCB Wasafi Zuchu ni zaidi ya upendo wa kawaida. Hatari kweli kweli. Huu upendo inaonekana mama anamjua Zuchu kutokea hapo zamani. Yaani ni wa siku nyingi katika lebo ya Wasafi. Ama basi kama sio lebo ya Wasafi basi wana ule ushoga wa ukaribu sana sana. Sasa Mama Dangote kayasema hayo mara baada ya juzi Alhamisi kuweka posti katika ukurasa wake wa Instagram IG na kuandika ujumbe mzito ambao unaweza kusomeka kama ifuatavyo. Yani ukiukata mwili wangu damu ambayo itakuwa inatoka, yani imemjaa ama imeonyesha upendo wa mtoto Zuchu. Ni jinsi gani ambavyo Mama Dangote ameshindwa kuzuia hisia zake kwa msanii wake huyo mpya. Kiukweli inapendeza na inavutia na pia inaleta faraja, yani namna gani ambavyo kumbe mtoto wangu akipata nafasi kwenye ukanda wa WCB, kumbe kuna mapokezi ya kifalme, kuna mapokezi fulani ya kiupendo. Hata wewe mzazi wa yule mtoto basi hautokuwa na mashaka. Hiyo ni mara baada ya Zuchu kusainiwa ndani ya lebo ya Wasafi. Mama yake Diamond Platnumz hakuwa mchoyo kuweka hisia zake juu ya binti huyo. Basi tukiachana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, hebu tumvute King Kiba hapa, tumlete katika kiti hiki cha mahakama kuu ya burudani tuweze kukuletea kile ambacho kipo kuhusiana na Alikiba. Sasa unaambiwa Alikiba kupitia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Dodo imezidi kushika tamu, imezidi kushika tama, imezidi kufanya maajabu, imezidi kutisha sana na kufanya maajabu. Mara baada ya kuachiwa hata wiki moja bado haijatimiza, lakini mapokezi yake ni makubwa tena sana na inavutia. Kila sehemu ukienda unaikuta, ukiingia klabu unaipata. Sasa cha ajabu zaidi ni kwamba ndani ya siku moja hii nyimbo ya Alikiba iliweza kupata viewers milioni 1, na ni jinsi gani inaonyesha kwamba Alikiba watu wengi walikuwa wamemiss. Pia mashabiki zake walikuwa wanajiuliza kwa nini tu sasa hivi tunaona wasanii wa King Music ndio wanakuja, lakini yeye hatukumuona. Sasa baada ya kuachilia kichupa tu milioni 1 ndani ya siku moja, viewers 24 hours ikawa imesoma. Na uzuri ni kwamba katika nyimbo hiyo kwenye video aliweza kumshirikisha mlimbwende unaweza kusema mwigizaji pia unaweza kusema msanii anaimba pia na yeye. Huyu si mwingine anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliweza kuplay vizuri sana katika kipande hichi cha video vixen, na pia aliweza kumpa support ya hali ya juu kaka yetu Alikiba, na katika ngoma hii hakika ya Mobetto aliweza kufanya maajabu. Pia watu wakaanza kwa doubt mbona wako style fulani hivi kama nani leo hivi na mambo mengine kama hayo, lakini mwisho wa siku ukweli ukabakia kwamba ni kazi. Sasa kingine kilichokuja kuibuka ni mara baada ya mke wa Alikiba Amina kuweza kuposti katika Insta story yake ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: niongee nina ushahidi? Alama za ulizo kama zote, niongee nina ushahidi. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini Amina ameongea issue kama hii, labda kuna mtafaruko ama labda amedoubt ama kuna issue labda amepenyezewa chini ya carpet kuhusiana na Hamisa pamoja na Alikiba, sisi hatujui. Lakini hayo ndio yaliweza kujiri mara baada ya Alikiba kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Dodo. Tukiachana na Dodo ya Alikiba, basi ninakuletea mnyamwezi mmoja anayejulikana kwa jina la Billnass, Billnass na Nandy. Hapo jana waliweza kuvishana pete ya uchumba katika jukwaa, huku watu wengi wakiwa wanadanganyika sana kipindi cha nyuma ya kwamba oh, sisi sio wapenzi, achilia mbali hilo. Kwenye zile video za connection pia wakajiruka Wakasema kwamba wao walikuwaga ni wapenzi zamani, sio kwa kipindi kile. Yote ya yote basi jana yamekuja kudhihirika mara baada ya Mnyamwezi kupiga goti na kuchukua bangili yake na kuitia katika kidole cha mrembo ama msanii mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Huyu si mwingine anajulikana kama vile Nandy. Hapo jana baada ya kuvishana pete hile, basi maneno yalianza kuwa mengi sana, kila mtu alianza kuongea kile ambacho anakijua, na sometimes utani wa hapa na pale ukaanza kuingia. Sasa mtani nguli wa mwanamuziki Billnass anajulikana kwa jina la Idris Sultani, yeye hakuwa mbali, hakumwacha Nenga salama, akaona isiwe kesi, basi mshikaji akaanza kuongea yale maneno yake kila siku. Mzee akaanza kuandika shombo katika Instagram yake, maneno mengi alivyokuwa anajua yeye. Lakini sasa mwisho wa siku watu wakaja kujiuliza kwa nini mshikaji waga wana vita gani hawa wawili? Sasa hebu ngoja nikupe kidogo yale maneno ambayo Idris Sultani aliweza kuyaongea ama kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram. Yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: ningependa kutoa pole zangu za dhati kwa familia ya Bi Faustine Mfinanga, na pia ningependa kuiambia familia ya Bwana William Nicholas Limo, hiyo namba ya mganga niombe mara ngapi sasa? Hayo ni maneno ambayo Idris Sultani aliweza kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram ama kuyatoa akiwa against sana katika utani na ndugu yake wa karibu. Huyu si mwingine ni nani? Anajulikana kama vile Billnass. Sasa yote ya yote tunavyojua ni kwamba Nandy na Billnass sasa hivi ni wachumba. Mungu akijalia soni wataweza wakawa kitu kimoja, wakawa mwili mmoja kama vile Biblia inavyosema na vitu vingine vingi kama hivyo. Basi tukiachana hilo, ngoja nikulete kwa Kiuchila. Kiuchila kafanya nini? Hebu cheki hapa. Moja kati ya jambo la baraka ambalo Kiuchila ameweza kulifanya ni kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake na kuandika maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: Transformation of a man love you my wife. Ila ninashukuru wale wote ambao wamepambana nami kufanikisha zoezi hili. Mungu hawape ziada kila palipopungua, na niombe radhi kwa wale wote ambao sikuweza kuwaalika kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu kutokana na janga hili zito la corona COVID-19. Niliona ni vyema kujali afya na pia kufuata maelekezo ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Naomba niseme asante, niombe radhi, shukrani sana. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo Kiuchila ameweza kuyaandika mara baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake. Nikwambie hii ni moja kati ya jambo ambalo sio la kutegemewa katika muziki wa Bongo Flava. Wasanii wengi hawapendi kufunga ndoa sana. Tunaonaga wakifunga ndoa mara wanaachiana na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho siku Kiuchila kaamua kuwa mnyonge, kama mpole, kaamua kuonyesha bebe wake mpya ambaye tumemuona leo hii katika ukurasa wake wa Instagram. Basi nivuke boda niingie mpaka maeneo pale nchini Kenya, alafu ni mzumu mwanadada anayejulikana kwa jina la Femi One. Femi One kutokea pale nchini Kenya amezidi kutisha sana na nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Utawezana. Aliweza kumshirikisha Meja mara baada ya kupata viewers milioni 1 ndani ya wiki moja. Kama miujiza tu, yani dude limesomeka, mziki umekubalika East Africa, na uzuri ni kwamba ni ngoma moja ambayo inachezeka alafu yuko kitofauti sana. Tuje kuona yale maudhui kiukweli. Ni kati ya ngoma ambayo hata wewe ukisikiliza wewe mwenyewe inakuvutia tena sana, inakuleta katika ule ukaribu na wewe mwenyewe unajihisi kabisa kwamba kiukweli nimepata kitu ambacho nilikuwa nimekimisi kwa muda mrefu tena sana. Sasa uzuri wa ujio huu wa Femi ni kwamba huu muziki bwana, yani umekaa katika maudhui fulani hivi ambao disco unachezeka, kwenye daladala unachezeka, alafu pia mwisho wa siku ni kama vile yani nyimbo ambayo inachekesha. Kuna baadhi ya maneno kule ukiyasikiliza wewe mwenyewe unajikuta unacheka, yani hata kama una stress unajikuta unasahau, then mwisho wa siku siku zinaendelea na pia unazidi kuburudika. Kikubwa ni kwamba kiukweli hii nyimbo mimi nimeipenda, imekuja wakati maalum, na ukicheki kama mazingira haya ili gonjwa hatari. Kwa hiyo sometimes ili uweze kusahau mambo kama hayo lazima uweze kupita na dude ama nyimbo nzuri kama hii. Mimi na wewe ni moja kati ya mashabiki wa muziki wa Kenya. Muziki wa Kenya ukiamuaga bwana, uaga uko juu fresh, na pia huwa unapita kwa sababu muziki wa Kenya unazidi kuinua East Africa, japokuwa Tanzania sisi tuko mbali mbali sana, lakini kiukweli ninachoamini ni kwamba kupitia muziki wa Tanzania, muziki wa Kenya, muziki wa Uganda, lazima soko la East Africa likazidi kujulikana sana, na pia music ni moja kati ya kitu ambacho kinafundisha tena sana. Kwa hiyo Mimi ninachokikubali ni kwamba Femi pamoja na Meja wameamua kufanya kitu ambacho ni kizuri, na ukumbuke ya kwamba Meja ni mkongwe wa muziki pale nchini Kenya. Kwa hiyo amefanya bonge la dude na legendary, mtu mmoja ambaye ana heshima zake na vitu vingine kama hivyo. Mimi na wewe ni kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunausapoti muziki wa East Africa uzidi kukua na kufika mbali. Femi ameanza, wengine wanafata. East Africa ni mimi na wewe. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba muziki wa Tanzania, muziki wa Kenya, muziki wa Uganda unazidi kufika mbali. Basi mimi nikuambie tu ya kwamba ni Tori Nko, TORYNNKO, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni pale Instagram @Kaskazinimix, Facebook @Kaskazinimix na kwingineko kote kwa jina hilo hilo la Kaskazinimix. Mimi nikuambie tu kitu kimoja, leo ni siku kama ilivyokuwa jana na juzi. Kwa hiyo endelea kubakia na Kaskazinimix na mambo mengi mazuri yanaendelea kukujia hapo.